Nafikiri hili ni jina ambalo litaimbwa sana katika msimu ujao, msimu wa 2025 2026 huko katika EPL, ligi kuu ya nchini Uingereza. Jina la Estevao Willian, mmoja wa wachezaji ambao wana talent kubwa sana. Akiwa na umri wa miaka 18 anaonyesha maajabu ya football. Miguu yake ina maajabu mengi, tulijua yameishia kule Palmeiras kule Brazil, lakini mchezo wa kwanza kabisa leo akiwa katika klabu ya Chelsea, mchezo wa kirafiki ambao uliwakutanisha Chelsea dhidi ya Bayer Leverkusen, ameweza kuonesha maajabu katika miguu yake. Dakika 18 ya mchezo anaweka goli la kwanza, goli lake la kwanza kabisa tangu ajiunge na klabu ya Chelsea. Amecheza mchezo wa kwanza na kufunga goli la kwanza. Ebana, Estevao Willian, mmoja wa wachezaji hatari sana, alisumbua sana kwenye ligi ya Brazil akiwa na Palmeiras. Sasa this time around tunaenda kumshuhudia kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Yes, mchezo huu wa kirafiki Chelsea walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Goli hilo la kwanza likiwekwa kambani na bwana mdogo huyo, then goli la pili limewekwa kambani na Mbrazili mwenzake pia Joao Pedro, Mbrazili ambaye pia amesajiliwa katika dirisha hili la usajili la mwaka huu, japo Estevao sio dirisha la sasa hivi, alisajiliwa before, lakini katika contract yake kulingana na umri aliokuwa nao, alikuwa na umri wa miaka 17. Yes, wakawa wanasubiri Chelsea atimize umri wa miaka 18 ili aweze kujiunga na klabu ya Chelsea. So tayari umri wa miaka 18 amefikisha mwaka huu na ameweza kujoin katika klabu ya Chelsea. Joao Pedro, najua balaa lake mnalifahamu vizuri, aliweza kuonesha maajabu yaliyoko mguuni kwake kule katika FIFA Club World Cup. Alifanya mabalaa mengi, tumeweza kuona na tumeshuhudia ni jambo gani aliyokuwa nalo. This Brazilian shines bright kweli kweli, noma sana. Msimu unaokuja ni msimu fulani hivi ambao Chelsea wanaenda kutuonesha maajabu mengi, kwa sababu this time around ukiangalia safu yao ya ushambuliaji imekamilika kinoma noma. Let's wait and see ni kitu gani kita happen huko katika ligi kuu ya nchini Uingereza next season, maana watu wamejipanga sio poa. E bana, mimi ni Dennis Denominator, hapa ni Super 12, baki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Yes, bwana mdogo wa klabu ya Real Madrid Endrick Mbrazil huyu ambaye ana umri wa miaka 19 rasmi amekabidhiwa jezi nambari 9 ambayo alikuwa akivaa Kylian Mbappe. Unajua Kylian Mbappe tayari amerithishwa ile jezi ambayo alikuwa akivaa Luka Modric, jezi nambari 10. So Endrick ndiye mrithi wa jezi ya Kylian Mbappe, jezi nambari 9. So next season 2025-2026 season tutaweza kumshuhudia katika uzi nambari 9 bwana Endrick. Kulikuwa na klabu kadhaa zimetajwa kwamba bwana mdogo anaweza akaenda kwa mkopo, lakini imekuwa sio hivyo tena. Endrick hataenda kwa mkopo katika klabu yoyote, ataendelea kubakia katika kikosi cha Real Madrid huku akijipambania kuweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Endrick ni moja ya kipaji kikubwa sana cha football. I think watu wengi tunamkumbuka alivyokuwa katika klabu ya Palmeiras kule Brazil. Alikuwa anafanya maajabu kinoma na alikuwa ni mwamba sana kwenye ile club, but alivyokuja Real Madrid hajapata nafasi ya kutosha, hajaweza kuonesha kipaji chake vizuri. Let's wait and see, akipewa muda ataweza kutuonesha mabalaa mengi sana. Naiamini sana miguu ya Endrick, bado ana nafasi kubwa sana ya kuweza kutushow maajabu. Hata kina Vinicius Junior katika kikosi cha Real Madrid walianzaga vivyo hivyo walivyotoka Brazil, walianza kwa kuto kupata nafasi, lakini baadaye wakaja wakapata nafasi kubwa na wakawa ni wachezaji tegemezi katika klabu ya Real Madrid. So acha tuwache muda uongee wenyewe bana. Mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Super 12. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Kingsley Coman, winga wa Kifaransa huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Bayern Munich, yuko kwenye rada za klabu kutokea pale Saudi Pro League, klabu ya Al Nassr ambayo anaitumikia nyota legend kabisa wa soka Cristiano Ronaldo. Ebana, baada ya kuinasa saini ya mchezaji kutoka Portugal Joao Felix, bwana mdogo tu mwenye umri wa miaka 25, ambaye hata jana tumeweza kumshuhudia katika mechi ya kirafiki akikiwasha na kina Cristiano Ronaldo. Lakini pia Al Nassr wameweza kuinasa saini ya beki wa Barcelona Inigo Martinez ambaye ameondoka Barcelona kama mchezaji huru akiwa na umri wa miaka 34.
Ni beki ambaye ameitumikia Barcelona kwa kiwango kikubwa kweli kweli, japo hajaitumikia kwa muda mrefu FC Barcelona kwa sababu alijiunga mwaka 2023 na klabu ya Barcelona na mwaka huu ameweza kuondoka. Klabu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu zaidi ni klabu ya Real Sociedad. Karibu maisha yake yote ya soka ameitumikia zaidi klabu ya Real Sociedad kutokea pale pale nchini Spain. Huyu ni Mspain pia, so amejiunga na klabu ya Al Nassr kama mchezaji huru, free agent, akitokea FC Barcelona. Sasa baada ya saini ya Joao Felix, saini ya Inigo Martinez, ni wakati wa Kingsley Coman kujiunga na klabu ya Al Nassr kutokea pale Saudi Pro League. Hawa jamaa fedha kwao sio tatizo, labda mchezaji mwenyewe alete kinyoriro, lakini kwenye swala la fedha hawajomba hawatanii. Kingsley Coman, kama usajili huu utakubali, basi itakuwa ni big deal kwao Al Nassr. Huenda next season wakawa mabingwa kwa mara ya kwanza wa Saudi Pro League, maana wameukosa ubingwa kwa muda mrefu. Imagine pamoja na kuwa na Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, lakini bado wameshindwa kuweza kuwin Saudi Pro League title. This time wako serious, wanahitaji kombe la ligi kuu ya nchini Saudi Arabia. Ebane, unaionaje saini hii? Hapa ni Super 12. Kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo endelea kubaki na sisi, gusa follow button, utakuwa umetisha kinoma noma.